Tunaona bwana mwanafunzi fulani anaingia darasani lakini akawa amevaa vitambaa kichwani. Wanafunzi wakawa wanamcheka kinoma. Basi tunaona mwalimu bwana akamkaribisha, akamwambia usiwe na shaka kwa sababu mkuu wa shule ashaniambia kuhusiana na uvaaji wako, kwa hiyo sio na shaka wanafunzi wataelewa tu. Wanafunzi walivyosikia hivyo wakaanza kucheka tena. Mwalimu akauliza kwani shida ni nini? Ni kwa nini anajificha sura yake kwa vitambaa? Alafu kafanana na kichaa fulani mtaani. Wanafunzi wakawa wanazidi kucheka. Fungeni hizo bakuli zenu. Wanafunzi wakaamua kukaa kimya. Huyu ni mwanafunzi mpya anaitwa Somadina, atakuwa na nyie humu darasani. Kisha akamwambia nenda kakae. Lakini time ambapo mchizi anaenda kukaa, tunaona wanafunzi bado wakawa wanaendelea kumcheka vile vile. Basi baada ya kipindi bwana, tunaona wanafunzi wakaanza kumcheka full, wengine wakicheza, wengine wakimzomea, kila mtu alikuwa anamcheka kwa staili yake. Basi tunaona baada ya pale kuna mshikaji ambaye ameshika picha huku akiwa analia. Huyu anaitwa Somadini. Somadini bwana alikuwa ameshika picha mamake wakati akiwa analia. Kumbe mshikaji mamake alishafariki, anaishi na babake tu. Basi wana wanafunzi wakiwa wanapeana umbea bwana. Mwanafunzi mmoja anaitwa Jasmine na mwingine anaitwa Clara, wakawa wanapeana umbea kuhusiana na mwanafunzi ambaye jana alikuja shuleni ukajifunika vitambaa. Basi time ambao wanapeana umbea tunamuona mchizi akawa anapita bwana. Pale pale Jasmine bwana akamtazama afa akamwambia, ah, mbona kama design huyu mshikaji mimi amenivutia sana. Yaani nimemtazama mdomo wake, macho yake, design ni mtu fulani ambaye amenivutia sana. Clara akamshangaa sana. Akauliza kwanza anaitwa nani? Akamwambia nakumbuka mwalimu alimtambulisha kwa jina moja ambalo anaitwa Somadina. Tunaona time ya kwenda nyumbani bwana ilivyofika, Jasmine akamfuata Somadina afu mwisho wa siku akakatiza kwa mbele yake. Basi akakabibia bwana ni kababe fulani hivi kutokana na kwamba kwao ni kakishiwa fulani hivi, kwa hiyo hela za kwao huwa zinampa ujasiri fulani hivi. Alipofika kwa mchizi akawa anamwambia natamani kukugusa hivi. Mimi naitwa Jasmine, ni msichana fulani mrembo sana hapa shuleni, unaweza kuniita Jasi. Lakini tunaona mshikaji bwana akamsonya afu mwisho wa siku akaamua kujikataa zake. Uko na mwanao mchizi wako kabisa, Mamen Man Palianda. Cha kufanya subscribe kwenye hii channel bwana, ili mimi niendelee kukupatia mautamu kama haya. Si unajua zetu bwana, unaposubscribe mimi naendelea kuwa mchizi wako siku zote. Basi tamu ile pale bwana, kuna mwanafunzi mmoja alikuwa akicheki situation nzima, akamcheka. Mwisho wa siku Jasmine akamtazama, alafu akawafuata wenzake. Yule msichana ni nani? Akamtazama. Mwisho wa siku jamaa akamwambia kwamba ni msichana mmoja ambaye amechaguliwa na shule ya serikali kwa ajili ya kusoma shule yetu. Yaani yule kanidharau na kunicheka bila kujua mimi ni nani. Sasa nitamfundisha na atajua mimi ni nani. Mwisho wa siku akawa amejikataa zake. Leo bwana wakiwa darasani tunaona mshikaji mmoja bwana akawa amemfuata mchizi na kuanza kumpigia mikwala fulani hivi. Wewe jamaa wa vitambaa wewe. Kwa hiyo ndio unashindwa kufuata principles za shule afu mwisho wa siku unatuvalia vitambaa. Wakati jamaa anamuongesha akamwambia wewe, Jasmine akadakia, wewe naomba umwache huyo kwa sababu ni rafiki yangu. Mwisho wa siku mwalimu akaingia bwana, wakamsalimia afu mwisho wa siku mwalimu akaanza kutoa matangazo. Kuna kazi nimewapa na anaona wanafunzi hamjafanya. Kisha mwalimu akaanza kufundisha. Tunaona kuna mwanafunzi akanyosha mkono akasema, mwalimu mimi na swali. Huyu ni mwanafunzi anavunja principles za shule, anavaa vitambaa usoni. Huoni kama anavunja sheria za shule? Huyu ni mwanafunzi ambaye amepewa nafasi hiyo na mkuu wa shule, hivyo sidhani kama kuna ubaya wowote kwa sababu ameruhusiwa. Kakwini kakamzomea afu akamwambia, wewe mtoto wa kiume uko mbea mbea, acha huo umbea. Mchizi akamfuata afu akampiga mkwala. Time ya mapumziko bwana, tunaona Jasmine anaendelea kujipendekeza kwa mchizi, lakini mchizi hana mpango naye. Tunaona bibi anaendelea kujipendekeza pendekeza mpaka anaamua kumpokea vitabu. Time ya mapumziko tunaona kuna mwanafunzi ameingia ofisini kwa mwalimu huku akiwa na wasiwasi sana. Afu mwisho wa siku kama vile anataka kufungua draw. Kumbe mchizi alikuwa anataka kuiba notes fulani ambazo alikuwa hajazifanya ili akazifanye kule darasani. Mwalimu akamchukua na kwenda kumpa adhabu darasani. Mwalimu akasema huyu ni mmoja ya watu ambao kufanya assignment yangu. Afu mwisho wa siku ameenda ofisini kwa ajili ya kuiba. Mchizi akajitetea, mwalimu sio mimi tu, nilishauriwa na Jasmine ili mimi niende nikaibe. Jasmine akakaa na hapana mwalimu, mimi sijamshauri huyo kitu kama hicho. Mwisho siku mwalimu akamchukua afu akasepa naye kwenda kumwadhibu. Tunaona Jasmine tena akaenda kujipendekeza kwa mchizi bwana, akampelekea kitabu afu mwisho siku akawa anataka kuendelea kumwaga sera zake vile, lakini kuna mwanafunzi akawa anamtazama huku anacheka. Tunaona Jasmine akaamua kupotezea sasa. Tunaona time ya break bwana, Jasmine pamoja na rafiki yake wakamfuata mchizi Atlas, wakaenda kumwambia kwa nini ulitutaja pale darasani? Kwa nini ulijipendekeza ukaamua kututaja sisi darasani? Sikizeni nyinyi wa ajabu sana. Mimi nilikuwa nafanya vile ili tufanikiwe wote, lakini mwisho wa siku nyinyi mnanichomesha mimi. Sawa, tunajua tujafanya assignment, lakini wewe hukutakiwa kututaja, wewe ni mwanaume. Kwa nini unataja Jasmine ndo kanielekeza? Tamu ile pale kuna yule mwanafunzi bwana ambaye waga anamcheka Jasmine akawa anapita. Basi Jasmine bwana akamuita, afu mwisho wa siku akaanza kumchana. Wewe huwa unajidai sana kunicheka nikiwa kwenye mambo yangu. Hebu cheka sasa nione leo. Basi ile anataka kuondoka, tunaona Jasmine akamvuta, akaendelea kumpiga mikwala. Afu mwisho siku kuna adhabu ambayo alikuwa amepewa Atlas ya kuokota takataka, wakampatia Chidela, huyu bibi anaitwa Chidela, ili aifanye yeye ile adhabu. Tunaona bibi hakuwa na ujanja, akaanza kuokota takataka.
Basi ona jumba fulani hivi la kifalme bwana, lakini tunamwona mfalme bwana anaongea na Somadina. Kumbe Somadina ni mtoto wa mfalme. Mzee akawa anamwambia kwamba ni kwa nini usivue hivyo vitambaa ili watu waweze kujua kwamba wewe ni mtoto wa mfalme. Somadina akakataa, hapana baba, nitajulikana na mimi target yangu sitaki mtu anijue, lakini pia nataka kutafuta mwanamke wa maisha yangu nikiwa hivi hivi. Basi kuna mfanyakazi ambaye alikuwa anahitajika kwenye jumba la mfalme. Mwisho wa siku akaja huyu mama. Kwa hiyo mwisho wa siku akawa anajieleza na kupewa majukumu yote ambayo anatakiwa kufanya mle ndani. Mfalme akamwambia kwamba yeye anaishi na kijana wake mmoja tu wa kiume, hivyo ajitahidi kuwa anaweka mazingira sawa na kuhakikisha kwamba anazingatia muda vizuri. Yule mama akamwambia hakuna shaka mfalme, yote nitayafanya vizuri. Bado tunamwona Chidela mwanafunzi bwana akiwa yuko na mamake. Lakini mwisho wa siku kumbe huyu mama ndio yule mama ambaye alienda kwenye nyumba ya kifalme kule kuomba kazi. Bi mkubwa akamweleza kuhusiana na kazi aliyoipata, vipi shuleni lakini? Akajibiwa kwamba vipi shuleni lakini mama, shuleni ni safi na kila kitu kiko sawa tu. Mwisho wa siku bi mkubwa kati anamtazama akakuta mwanae kama amechubuka mkononi. Akamuuliza, mwanangu vipi, mbona kama umechubuka? Akamwambia mama, nilidondoka. Akawa anakwepesha fulani hivi, lakini kumbe ni Jasmine bwana aliminya kule shuleni. Basi mwisho wa siku bi mkubwa akamsisitiza, mwanangu soma sana kwa bidii, soma sana, piga sana msuli. Lakini mwisho wa siku bwana hajawahi kumwambia kwamba anafanya kazi gani, na mtoto wake Chidela huwa hajui mamake anafanya kazi gani. Alikuwa hataki agundue kama yeye huwa anafanya kazi za ndani. Basi shuleni bwana anaona Chidela tena amekutana na Jasmine. Jasmine kama kawa na crew yake wanaendelea kumpigia mikwala. Tunaona mshikaji akampatia daftari afu akamwambia nenda kanifanyia assignment mimi. Basi mfalme akawa anamuonyesha sehemu za kufanya kazi yule mama. Akamuonyesha chumbani kwa mwanae, alafu mwisho siku akamwambia akimaliza basi atamwambia ili amwelekeze sehemu nyingine pia. Basi tena bibi mkubwa anafanya usafi mle ndani bwana, akaona nguo za shule ambazo zinafanana za binti wake Chidela, akazitazama. Mwisho wa siku akakosa majibu, ikabidi tu aendelee na mishe zake. Basi ona mwalimu bwana akiwa ameingia asubuhi kwa ajili ya kutoa majibu ya mtihani, yani akawa anamgawia kila mtu na maksi zake, lakini wakina Jasmine na kundi lake walikuwa wameferi vibaya mno. Basi mwalimu akawa anasema kwamba kuna wengine mmefanya vibaya sana, mmepata 15, 20 na wengine mmepata 0 kabisa. Lakini kwa wengine ambao wamefanya vizuri, na niliahidi mtu ambaye atafanya vizuri nitampatia zawadi ya pesa. Mwalimu akasema kwamba kuna mwanafunzi amefanya vizuri sana, amepata maksi 98, naye ni Chidela. Chidela akamwambia hapana mwalimu, mimi nimepata 95 na sio 98. Mwalimu akauliza, kama nimekosea ni nani ambaye amepata maksi 98? Tumeona mchizi kule mzee wa vitambaa akanyoosha mkono bwana, akamwambia ni mimi. Basi akanyanyuka na kwenda kwa mwalimu kuchukua zawadi yake. Mwisho wa siku mshikaji akaenda kumshukuru mwalimu, afu akamwambia kwa mwalimu, mimi sihitaji pesa, kama zawadi ya pesa basi apewe mtu wa pili ambaye ni Chidela. Basi Chidela akaenda kupokea ile zawadi bwana. Mwisho wa siku wanafunzi wenzake wakampigia makofi ya kutosha sana. Basi time ya kuondoka bwana, tunamcheki mchizi Atlas bwana, kumbe huwa anampenda Chidela, akamfuata, afu mwisho wa siku akawa anamuimbisha. Lakini Chidela akakataa kabisa na kuamua kuchomoa kwa sababu hamuelewi kabisa mchizi yule. Tunamuona bwana Jasmine akawa anamfuata mchizi bwana, anamwambia kwamba usiniambie unamjua Chidela mpaka jina lake, umejuaje? Mchizi akamwambia si wote ni wanafunzi, tunapaswa kujuana. Jasmine akawa anaendeleza sera zake, lakini mwisho wa siku mchizi wao hapendi zile story sana, akaamua kujikataa zake. Basi unaona bwana mchizi Atlas bwana akawa anapanga mipango ili mchizi Somadina aweze kukamatwa na kutekwa, kwa sababu huwa anavuruga mipango yake sana, hasa kutokana kwamba mara nyingi huwa anakuwa karibu sana na Chidela. Basi tunamuona Somadina bwana akiwa anatoka pale pale, Atlas akamdaka na wanaye pale wakamweka chini bwana, akamwambia wewe unajifanya ni mtu ambaye unajua sana, yaani matukio yetu unapenda sana kwenda kuyaripoti. Basi mchizi akawa anamwambia leo utatutambua, lakini pale pale tuna Chidela bwana anakuja na mshikaji mmoja hivi ambao wanakuja kumsaidia Somadina. Basi tunaona washikaji wa kina Atlas bwana wakachimba zao baada ya kuona ile situation ishakuwa ngumu. Tunamwona Somadina bwana akiwa anamfuata Chidela kwa ajili ya kumshukuru kwa situation ambavyo ameamua kumsaidia. Chidela akamwambia kwamba sawa, lakini hacha kuwa wanafuatia kina Atlas na kuripoti matukio yao kwenye uongozi wa shule. Fanya masomo kama ulivyofuata masomo, achana na vitu vingine. Somadina bwana akawa anataka kumjua kidogo Chidela, lakini Chidela bwana sio mtu wa mishe hizo kabisa, na akajikataa afu akasepa zake. Mchizi akamtazama akaona mbona kama huyu ni mtu wa muhimu sana kwangu, mbona kama anafaa kuwa mshikaji wangu hapa shuleni. Alafu mwisho akajikataa huku akiwa anamuwaza sana yule bibie. Basi tufika pale tumeona Chidela bwana amefika maskani akamkuta bibi mkubwa wake akiwa anaandaa makande kwa ajili ya menyu ya usiku. Mwisho akawa anamwambia kwamba kuanzia kesho binti yangu nitakuwa nalala kazini kwa siku tatu tatu. Chidela akamwambia basi mamangu, kama vipi nitakuwa nakusaidia, tunaenda wote kwenye hizo mitikasi tunapiga wote, afu baadaye mimi naenda zangu shule. Bi mkubwa akamwambia hapana mwanangu, huko nitakuwa naenda peke yangu, kama utamaliza shule utakuwa unanisaidia, lakini kwa sasa acha nifanye mwenyewe. Kubwa mama yake na Chidela bwana huwa hataki kabisa binti yake ajue kwamba yeye anafanya kazi gani. Sasa tunamwona yule bi mkubwa bwana akiwa kazini bwana, ameingia chumbani kwa Somadina na mkuta mchizi analia. Analia huko akiwa ameshika picha. Akaichukua ile picha na kuitazama, akagundua tu kwamba huyu mchizi atakuwa ni mtu ambaye hana mama. Basi akaanza kumfariji na kuhakikisha kwamba mchizi anarudi kukaa sawa. Basi tunaona mfalme akawa anafurahi kuona mwanae sasa anakaa sawa hivi.
Mpaka muda wa chai tunamuona yule mama bwana akawa anamkaribisha vizuri sana mchizi kwa ajili ya kupata chai. Mshikaji alikuwa anamkubali sana huyu mama, akawa anamheshimu, anamuona kama mama yake mzazi kabisa. Tunamuona yule mama bwana akiwa anasipa sasa anataka kwenda zake nyumbani. Mfalme akamuita, afu mwisho wa siku akampigia saluti sana, akamwambia sikutegemea kama unaweza kumfanya mwanangu akawa yuko sawa kiasi hiki, kwa kweli unafanya kazi kubwa sana. Kwa sababu mwanangu alikuwa anamkumbuka sana mama yake na kujikuta analia kila muda, lakini kwa sasa umejaribu kumweka sawa. Tunaona mchizi akawa anamfuata Chidela bwana, bado anaendelea kumwambia kwamba naomba tu hata marafiki kwa sababu ni mkononi ni mtu muhimu sana kwangu. Lakini Chidela akawa anakataa kwa sababu anajua Jasmine anamsumbua sana kutokana na yeye kuwa karibu sana na huyu mchizi. Basi ona mchizi bwana akawa anaendelea kumfuata Chidela na kumbembeleza sana, lakini time ambayo anambembeleza kumbe Jasmine alikuwa anaona damu, moyo wa Jasmine ukaumia vibaya sana. Basi time ya kutoka bwana akiwa anaelekea maskani, tunaona mchizi akiwa tena amemfuata Chidela. Jasmine anawaona tena da, akazidi kuumia vibaya sana. Basi umeona Chidela bwana akiwa anapita zake, mara ghafla anaona kama kuna watu wanapanga mipango vya kumuua mfalme. Chidela akashtuka. Basi mamake ile amefika akamwambia kwamba mama, nimeona kama kuna watu wanataka kumuua mfalme, lakini mimi huyu mfalme simjui. Bana kumbe Chidela ana power fulani hivi ambaye anaweza kuona vitu na akajua kuna kitu fulani kinaweza kutokea. Mamake akamwambia achana na hayo mambo. Kwanza naomba nenda ukapumzike mwanangu. Basi leo tunamwona Jasmine bwana akiwa ameenda mpaka kwa Chidela, amegonga mlango akatoka bi mkubwa. Bi mkubwa anamsalimia, ujambo mwanangu kaka Kausha. Unawezaje kuwa mama wa mtoto ambaye anaweza kuiba mwanaume wa mtu? Wewe unaongea kitu gani hapa? Yes mama, unaweza kuwa mpumbavu na nikaongea ujinga, lakini mwambie mwanao amwache mwanaume wangu. Hivyo unaongea nini? Kitu gani unaongea kwa mwanangu? Mwanangu namjua, hana mambo hayo, hana tabia za kipumbavu hizo kabisa. Unawezaje kumsemea vitu kama hivyo? Sikiza, mwanangu hana vitu kama hivyo kabisa yani. Na sisi tunaishi kimaskini, hatuna mtu yote ambaye anaweza kutusaidia na kutupambania. Tunapambana mimi na mwanangu. Naomba ukome kuja kuniambia vitu vya kijinga kama hivi. Kakamwangalia afu kisha akasema, kumbe nyinyi ni maskini. Sasa sikiliza, nakupa angalizo la mwisho, mchunge sana huyo mbwa wako, la sivyo mtakuja kuumia. Kisha kakajikataa bwana. Tulabi mkuu bwana akiwa analia kabisa, anamwambia Chidela, kwa nini unajihusisha na mapenzi? Chidela akamwambia, no mama, mimi sijihusishi na mapenzi. Akamwambia mama, sikiza, kuna mwanafunzi mgeni ambaye anatamani kuwa rafiki yangu, lakini huyo Jasmine ndo anamtaka, lakini mimi sina mahusiano na mtu yoyote yule. Jasmine akawa amemfuata mchizi tena bwana kwa ajili ya kupiga saundi zake, lakini pale pale tunamuona Chidela akiwa anaingia. Pale pale Jasmine akamlokia, oh sisi ni maskini, oh sisi sijui hatuna pesa. Chidela akaumia bwana, akawa anamfuata Jasmine kwa hasira. Tunaona mchizi akasimama na kumzuia. Mwisho wa siku akamwambia, nilikwambia sitaki mazoea na wewe, yote haya unanisababishia wewe. Basi Chidela kwa hasira baada ya kuongea maneno yale pale akajikataa bwana. Tumeona mchizi akamgeukia Jasmine akamwambia, unajua ni mwanamke wa ajabu sana, una vitu vya ajabu sana, huna akili wala hutumii busara hata kidogo. Mwisho wa siku mchizi akajikataa zake akaenda kumfuata Chidela. Basi temu ambayo mchizi akawa anambembeleza Chidela, naona Chidela hataki kabisa kumsikiliza. Basi wanafunzi wakawa wametoka nje wote wakawa wanasikiliza kitu ambacho mchizi anamwambia. Mchizi wakati anabembeleza Chidela aelewe bwana, akaona basi siwe tabu, ikabidi avue vitambaa vyake. Da, wanafunzi wote wakashangaa, da, kumbe huyu ni mtoto wa mfalme na tulikuwa hatujui. Da, na walimu nao wakafika bwana, wakashangaa kumuona ni mtoto wa mfalme yule. Lakini mchizi akaamua kumwambia ukweli, mimi nakupenda sana Chidela. Chidela akaona isiwe tabu, akaamua kujikataa zake pale. Basi huku nyumbani bwana, mchizi ni mtu wa mawazo fulani hivi. Bi mkubwa kama amemfuata, anajua mchizi labda anamwaza tena mamake, akamuuliza, mwanangu kuna tatizo gani? Akamwambia mama, kuna mambo yametokea tu, yani mimi nakataliwa tu. Ah, mbona unaongea lugha hizo mimi sikuelewi. Ni kitu gani ambacho unakiongea? Yani mchizi design alikuwa hajui kama anaongea na mama mkwe wa mtoto ambaye yeye anakuwa anamtamani. Time ile ile simu ya Maze ikaita bwana. Pale pale akapewa taarifa kwamba mtoto wako analia toka ametoka shule, hataki kula, analia vibaya sana, hatujui hata shida ni nini. Basi bwana, mama akachanganyikiwa, mwanangu amepatwa na nini? Pale pale Somadina bwana akaona isiwe tabu, akamwambia mama, twende nikupeleke mimi mwenyewe ili nikuaishe ukajue shida ya mwanao ni nini. Mama ameingia bwana, shida ni nini mwanangu? Nimeambiwa unalia sana, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Pale pale tunaona mchizi na akamwambia, papa tunaona mchizi na akawa ameingia ndani. Da, Chidela anatazama anashangaa, anamuona mchizi. Mchizi akamwambia, Chidela, nimesikia sauti yako na ndio maana nikaamua kuja hapa ili nikuone. Ah, kwani wewe unamfahamu mamangu? Mama naye akawa anashangaa, kwani nyie watu wawili mnajuana? Tunaona Somadina akamwambia mama yake kwamba, akamwambia mama, wewe baki hapa na Chidela, alafu kila kitu ambacho kinaendelea mimi nitakuelezea kesho asubuhi na utajua kila kitu vizuri. Basi kesho yake tena Chidela akawa anamwambia Chidela, mambo mengi sana ya kukuambia, sijui hata nianzie wapi. Unaweza ukaona kama ni mtu ambaye anakurupuka, lakini vitu vingi sana ambavyo nataka niongee na wewe. Mamako ni mtu poa sana, hata babangu amekuwa akimsifia sana kwa sababu ni mfanyakazi bora sana pale nyumbani. Unajua kuna kitu mimi sielewi, wewe ni mtoto wa mfalme. Ni kwa nini umekuja shule yetu ya kimaskini na kujificha? Nilifanya hivyo kutokana na ahadi ya babangu. Aliniambia kwamba nitafute mke ambaye atakuwa ni sahihi Na niliona nikitumia utajiri wangu nitaonekana sivyo, hivyo nikafanya vile makusudi. Nimefanya makusudi hili nimpate mke na nimeona wewe ndo mke sahihi kwangu. Basi tunaona bwana mchizi akawa ameenda kumtambulisha Chidela kwa babake. Babake akamsifia sana kwa kumpata msichana ambaye anaonekana ni mtulivu. Lakini ile kidogo tunamuona mamake na Chidela naye akiwa amefika. Mamake Chidela alipofika, Chidela akamkimbilia mamake. Mzee akawa anashangaa. Akauliza, ni nini hiki ambacho unafanya? Ah, yeye ina maana wewe umeniletea mtoto wa kijakazi au wewe mama ndio umempanga mwanangu ili aweze kumleta mwanao hapa nyumbani? Mzee akiwa na hasira kinoma akaamua kujikataa zake. Mchizi akamfuata msho wake akaendelea kumbembeleza. Mzee bado akawa anakaza, akamwambia huwezi kumuoa yule msichana. Mchizi akawa anamuuliza baba, kwa nini siwezi kumuoa yule msichana? Kumbe mama alifanya na kupenda sana, tageti zake ilikuwa ni kwamba akupatie mwanae. Na ungejua mama hakujua chochote ambacho kinaendelea kati yangu mimi pamoja na mwanae. Sikiliza, huu ungekuwa ni mwanaume ambao unajielewa, ungetafuta binti ambaye anaendana na hadhi yako. Lakini kama utakuwa ujielewi mwanangu, utatafuta binti ambaye anaendana na hadhi yako. Hadhi yako ni kubwa sana. Baba sikiliza, watoto wa kitajiri huwa wana viburi sana, hawaheshimu. Mimi napenda mtoto wa kimaskini kwa sababu naamini huyu ataniheshimu na ana tabia nzuri sana. Tunaona bwana Mshua akawa amekasirika sana, akaamua kumtimua mamake na Chidela pale nyumbani. Leo tunaona bwana mchizi ambaye ni mfanyakazi akiwa ameleta barua kwa mfalme. Akamwambia, mkuu wangu, kuna barua ambayo nimekuletea. Mfalme akamwambia isome. Mkuu, unaona kama huu mwandiko siuelewi. Uelewi mwandiko au wewe hujui kusoma? Nataka usome. Kama huwezi kusoma kanitie mwanangu aje asome hiyo barua. Mchizi anasoma akashangaa, akamwambia baba, maisha yako yanaonekana yako hatarini. Kivipi yani? Yes, kuna mtu kaandika hapa kuhusiana na kifo chako. Lakini baba, huu mwandiko kama naufahamu. Je, ni nani ambaye ameandika? Baba, huu mwandiko ni kama wa Chidela ambaye ulikataa mimi nisimuoe. Unadhani mimi ni mjinga kiasi hicho? Unataka kunidanganya kwa staili hii hapo? Sikiliza, hii barua tumeipokea kabla hata ya huyo Chidela kuja hapa nyumbani kwetu. Bana, kumbe Chidela bwana alishawahi kutuma barua muda mrefu sana, toka kipindi kile amepata zile hisia, na ilikuwa ni time ambayo hata Chidela hajawahi kufika hapa nyumbani. Basi mfalme akasema, nataka kulijua hili kiundani, naomba ukamlete huyo Chidela mbele zangu. Basi unaona bwana mchizi akamfuata Chidela na kwenda kujaribu kumuomba na kumbembeleza aende akaongee na babake. Basi Chidela alipofika bwana akaanza kumwambia mfalme kila kitu, kwamba mimi ndo mwandishi wa ile barua. Mimi ni mtu fulani ambaye huwa na maono, natambua vitu vingi sana, hivyo niliona na nikaamua kuandika ile barua. Je, kama wewe ndio umeandika hii barua, unaweza kufahamu mambo yote? Yes, inaweza kufahamu kwa sababu hata kifo cha mke wako kilitengenezwa wakati akiwa mjamzito. Somadina akashangaa, lakini baba wewe uliniambia mamangu alifariki kwa kansa. Akaambia ni kweli, huyu msichana anachokiongea yuko sahihi. Mamako alifariki kweli akiwa mjamzito na kifo chake kilikuwa ni kifo fulani cha kushangaza sana. Nisamehe sana kwa kutokuambia hilo. Je, ni nani alimuua mamangu? Chidela akajibu, ni watu wa karibu ambao wanataka kumuua babako na ndio watu hao wanaendelea kupanga njama kwa ajili ya kumuua babako. Muda si mrefu akatokea watu bwana, akaingia na mbwembwe nyingi sana. Mkuu, si tumekuja bwana, tumehisi ya kwamba kuna kitu fulani hakiko sawa, tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Salamu mkuu, kama alivyosema mkuu hapa ni kwamba uko kwenye shida, sisi tumekuja kwa ajili ya kukutibu. Basi mfalme akauliza chifu na Chief Frederick, Chifu Okando na Chief Frederick, je, naulize swali, akitokea mtu akawapa mpango wa kwamba anataka kuniangamiza, je, nyie mtakubali? Hapana, si hatuwezi kubaliana na kitu kama hicho kabisa, tutakataa na tunapinga kabisa kwa kila kitu. Najua mipango yenu, mnataka kuniangamiza, na kama sio hivyo nitaita polisi sasa hivi waje wawakamate. Niambieni kwa nini mnataka kuniangamiza? Ah, sio mimi, ni Chifu Okando. Mimi nilikuwa najaribu kumsupport tu kile ambacho alikuwa anakisema, lakini mimi simo kabisa mkuu. Pale mfalme bwana akaanza kujua kumbe kweli hao walikuwa wanataka kuniua. Mwisho siku kaa kimya wewe, hiyo mipango ulikuwa unapanga wewe, alafu mwisho siku sisi tulikuwa tunafuata tu. Ni kweli mkuu, huyu anahusika kwa kila kitu. Nakumbuka hata mipango ya kifo cha mke wako, yeye ndo alipanga kila kitu huyu. Mfalme bwana baada ya kugundua ile situation pale pale akamwambia kamateni hao. Basi na mfalme pale akaanza kuomba radhi kwa mamake na Chidela kwa kumfukuza, lakini pia akamsifia sana Chidela kwa kuokoa maisha yake. Na mwisho siku akamwambia mwanangu, uko radhi kumuoa Chidela. Mwisho siku tunaona akapiga pale magoti bwana, afu mzee akawa anawapatia baraka na kuwabariki. Mkimaliza tu mitihani yenu nataka muwe mke na mume. Mwisho siku bwana tunaona baada ya pale bwana mchizi akawa anaingia shuleni na ndinga kali na walinzi, lakini pia akiwa pamoja na Chidela kwa pembeni. Mambo yakawa bam bam, mapenzi moto. Mwisho wa siku akaja kuoana bwana na kupata familia kubwa sana, kwa sababu baadaye mchizi Somadina aligeuka na kuwa mfalme. Unajua nini? Ulikuwa na mchizi wako ambaye ni Mameni Meni Palianda. Cha kufanya, endelea kusubscribe kwenye hii channel. Unaposubscribe bwana, tunakuwa familia moja na kuendelea kupeana mavitu mengine makali zaidi. Muda mwingine, time nyingine. Palianda anakuambia chao.